Habari, kwa majina naitwa Bashiru Mavusu. Leo tunaendelea na customization ya blog yetu ambayo tumetengeneza. Episode iliyopita tuliishia kwenye kutengeneza blog post ambazo tushatengeneza kama hizi hapa. Unaona hizi hapa, ukitaka kuzireview, ukitaka uje home, unaweza ukaja hapa home ukabonyeza hapo. Wow, hizi ndio blog post ambayo tumetengeneza. Kuna hiyo hapo top 10 best country in boxing, unaweza ukaziangalia hapo, ina label, unaweza uka click read more kusoma zaidi, unaweza ukasoma blog post yetu hiyo hapo, unaweza ukashare kwenye mitandao ya kijamii kama hizo hapo. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kutengeneza blog post kwa kutumia blog, na zinaonekana kwa muonekano mzuri kabisa. Lakini leo tuendelee na customization ya layout kwa sababu kuna baadhi ya vitu vimebakia. Kwa mfano kama ukishuka chini kabisa huku utakuta kuna hizi hapa na vitu vingine ambavyo havina uhitaji tunaweza tukaviondoa. Sasa tunaenda kwenye layout tuondoe vitu ambavyo hatuna matumizi navyo na vile ambavyo tunaweza ukaadi tunaweza ukaviadi. Cha kufanya unabonyeza upande wa kushoto kwenye dashboard yako kama hivi hapa, then utaingia kwenye layout na click layout hapo. Layout ikishafunguka tunaangalia kwenye hizi widgets ambazo zipo hizi, kuna zipo nyingi, lakini kuna zile ambazo zina display na hatuzihitaji. Kwa mfano kuna hizi hii hapa ambayo nimeandika subscribers. Hizi kwa developer wa hii templates, kwa maana kwamba kama unataka kumfanya subscription kwenye website zake au kwenye platform zake una click hapo, lakini sisi hatuhitaji, tunai close, au kama hutaki ku close unai remove kabisa na tunaiondoa, sisi hatuhitaji kabisa. Lakini kuna kitu kingine ambacho kina display hatukihitaji. Kuna hii Facebook, una click then ukitaka unaweza ukaihide isionekane, lakini iwepo, lakini sisi hatuhitaji kabisa, tuna remove. Ukisha remove kama hivyo, then uta save. Usisahau kusave sehemu hii hapa. Nafikiri vingine vilivyobaki, kuna hizi labels, unaweza uka add labels. Kuna hizi popular post ambayo hii inaonekana. Kwa mfano kama kuna kitu ambacho hutaki kionekane, unaweza ukaclick tu kwenye hii hapa pencil, then kama unataka kionekane ki display labda kwa viewers, uta click hapo, kitakuwa hapo umeki close, lakini kama unataka kionekane uta click kama hivyo hapo, then uta save. Then kuna vitu vingine kama pages, kama unataka zionekane, kuna labels, unaweza ukaweka kila kitu kama tulivyotengeneza zile pages zetu, unaweza ukafanya kwa mtindo huo huo. Nafikiri mpaka sasa hivi kwenye layout tushamaliza kila kitu, kwa hiyo website yetu au blog yetu ipo tayari. Lakini kingine, kuna baadhi ya features ambazo tulifanya. Kwa mfano kuna statistics. Kwa mfano statistics ukiclick hapo itakuonesha detail namna gani ambao website yako ina run. Kwa hiyo ukifungua kwenye statistics hapo, tufungue, inafunguka. Then kwa mfano utaona all the time walio visit website yetu wapo 36, today wa leo ambao ni 17, kuna yesterday afu kuna this month ambao wapo 36. Kwa hiyo inakuletea analytics za watu ambao wamevisit website yako, ambao kuna latest post ambayo ime visited zaidi au imeangaliwa zaidi ni hii hapo, hiyo hapo. Nyingine ni hizi hapa, kwa mfano post ya kwanza ina watu 7, inayofuatia ina watu watano, watu wa hiyo namna hivyo. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuangalia kwenye Google Analytics. Nyingine ni sehemu ya comment. Sehemu ya comment, kama mtu ata comment, let's say umeandika blog post then aka like then akaandika post comment, akatoa comment yoyote inakuja kukaa katika session hii hapa. Kilichobaki ni sehemu ya earnings. Earnings ni sehemu ya kufanya monetization. Kwa mfano kama unataka blog yako ikuingizie pesa, unaweza uka connect na Google AdSense. Google AdSense hii session hii hapa unaunga na Google AdSense 2. Lakini kama unataka uunganishe na kampuni nyingine, kwa mfano kuna Adsterra, AdCash na nyingine na kuna Kuna kampuni nyingine ambazo uka add SS. Kwa mfano unaweza ukachukua kodi zao tu ukaja ukaziingiza hapa, uka add wages na ukaingiza. Nitawaelekeza jinsi ya kufanya vyote hivi, lakini kwa sasa hatuna matumizi napo. Lakini kwenye pages tusha create pages, kuna layout, kuna theme, then kuna sehemu iliyobaki ya muhimu ni sehemu ya settings. Sehemu ya settings tuna click na click hiyo hapa settings. Then setting, kuna ya kwanza, kuna sehemu ya title inaonekana hapo. Title yetu ni Sagayu ambayo ndio ina display ni jina la website yetu au blog yetu. Description, unaandika description ambayo unaweza ukaandika letter zaidi ya 500. Kwa mfano na mimi naweza kaandika "This blog deals with sports." Unaweza ukaandika chochote mwenyewe unachokitaka, unaweza ukaandika hapo, then tuna save. Lakini kuna vitu vingine kama language, unaweza ukachange language. Kuna adult content. Kwa mfano kama blog yako ni ya hairuhusu kuangalia na watoto au under age, maanake unaweka on hiyo hapo, lakini website yetu haina shida, hata kama watoto under age wanaweza kaangalia, kwa hiyo tunaiweka off. Lakini pia kuna favicon, kuna favicon. Kama unaona website yetu mpaka sasa hivi inatumia logo ya blogger ambayo ni B hapo, lakini sasa sisi tunataka tuweke ya kwetu. Kwa hiyo favicon unaweza ukaitengeneza kutoka kwenye labda kuna online tools, unaweza ukatengeneza uka Google tu ukaandika free favicon ukaandika, au ukatumia picha yoyote ukaiweka, lakini cha msingi iwe ya square. Lakini sisi kwa mimi nishatengeneza, then na click hii favicon inaingia. Then kuna sehemu hiyo hapa ninaambia choose, na choose. Kuna favicon nishatengeneza, naenda kwenye gallery. Kwenye gallery hii hapa, then natumia hii hapa. Then una save. Wow. Kwa hiyo favicon baada ya muda, kwa sasa hivi haitobadilika, lakini baada ya muda ili neno blog ile b itatoka, kwa hiyo itakuwa inakaa hiyo favicon. Kwa hiyo hapo tushamaliza. Then ukitoka hapo kuna sehemu nyingine kama hiyo hapo, kuna blog address ya kwetu ni hiyo hapo. Kwa mfano link yetu, akikwambia link yako, link ni hiyo hapo sagayu12.blogpost.com. Hiyo ndio URL yetu ambayo tunatumia. Then kuna sehemu nyingine post, unaweza ukasema labda kama pale mbele maximum post ambazo display kwenye website yako ni ngapi? Ni 7. Unaweza ukaseti hapo ukachange mwenyewe unazozihitaji, unaweza ukaweka. Kingine cha muhimu, kuna hizi meta tag. Meta tag unaweza ukaweka description yoyote ya website yako, maanake inasaidia hii meta tag inasaidia katika search engine optimization, maanake inasaidia website yako iweze kurank haraka kwenye nini? Kwenye Google search engine. Kwa hiyo unaweza ukaandika neno lolote hapo, unaweza ukaandika for sports. Unaweza ukaandika vyovyote, unaweza ukaandika hata sentence ngapi. Mimi naandika tu hivyo kwa sababu ni matter of learning. Then ukasave meta tag yetu, sha save. Vitu vingine hivi nitakuelekeza jinsi ya kufanya baadaye, lakini kwa sasa hivi havina umuhimu yoyote kwa sababu tunatumia nani ya bure, yani tunatumia hosting ya bure tu ya Google. Lakini vingine ukitaka uiremove, labda blog yako unataka uiremove, iondoe, unataka uifute, unakuja pa remove your blog, una remove. Lakini vingine vyote nafikiri tupo tushamaliza. Lakini kitu kingine kilichobaki hapa, kuna Google Search Console. Google Search Console unatakiwa website yako uisajili hapa ili iweze kuranki kwenye Google Search Engine.
Kwa mfano mtu akiingia Google akisearch labda Sagayu hiyo inakuja, au ikiingia hii domain hii URL yako akiingiza kwenye Google search engine au akitumia browser yoyote, ina maana inakuja. Kwa hiyo sasa nakuelekeza namna ya ku-add hii website yetu au blog yetu kwenye Google Search Console. Una click hapo, ukisha click na inaenda. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kutengeneza au hujawahi ku-add website yoyote kwenye Google Search Console, lazima usign in kwa kutumia nini? Kwa kutumia ile account yako ya Google. Lakini kama mimi nishai kutengeneza, kwa hiyo kama hujawahi, ni mara yako ya kwanza, haitakuletea feature hizi hapa. Lakini kwa mfano kama mimi nishawahi, nakuja tu hapa then na add property. Ukisha add property, unaenda kuchukua ile URL ya blog yetu, unaenda kuichukua kule. Kwa mfano nakuja hapa kwenye history ili niweze kuichukua, then naitafuta kwenye blog yetu, then nakuja hapa yes, na copy hii hapa, na copy. Ukisha copy then unarudi tena kule tulikuwa kwenye Google Search Console, na click hapo, then una add property tena, then unaingiza hiyo hapa URL yetu, naingiza hapo, lakini unaweza ukafuta hizi hapa, hazina umuhimu, unafuta hizo hapo, unabakiza hizo hapo. No, inakataa. Na continue. Yes, shakubali na continue, ina verify. Wow, sha verify. Then tuna done, ishakamilika. Ikishakamilika unakuja hapa unaiangalia hii hapa, una click na choose. Ukishaichagua tuna add sitemap. Sitemap ili uweze kurank automatically. Unakuja hapa sitemap, then sitemap una add hii hapa URL yetu, afu una add sitemap map dot xml. Wow, na tuna click submit. Yeah, successful, submitted, then successful. Kisha kuonesha hivi status kwamba ni successful, maana yake ushakamilisha. Post ambazo tunazo mpaka sasa hivi ni pages ni 5 ambazo tumecreate kule. Wow, mpaka hapo Ushamaliza. Kwa hiyo hapa website yetu ina uwezo wa kuranki kwenye Google search engine. Then tunarudi tena kule na click hapo. Wow, hiyo ndio website yetu ambayo mpaka sasa tushatengeneza. Tushatengeneza hiyo hapo. Kingine ambacho ni cha muhimu, nimesahau kuadd hii image hapa, jinsi ya kuiadd. Unaenda kwenye layout, tunaenda kwenye layout na click layout hapo, then unaenda kwenye header logo hii hapa. Unaweza ukaandika ukatumia hii hapo, au ukatumia kwa mfano hapa ikiwa hivi, kwa mfano kama hiki hapo, unaweza ukaadi header hapo, head ile title yako ukaiweka hapo, ambayo ndio name ya website yako ukaiweka hapo, au sisi tunataka tu upload image from the computer, una click hapo, itakuletea. Tunataka tuweke hii hapa, ni choose, then sisi tunataka tuiweke iwe instead of title and description, maana tunataka hii image ionekane, kusiwepo maelezo yoyote au title isionekane, hiyo saga isionekane. Kwa hiyo utachagua instead of title and description, then shrink to fit, maana yake kama labda pixel ni kubwa ya image yako, then unaiweka on hii hapa ili iweze kuifix. Then tuna save. Wow. Then tuna save again. Wow. Shamaliza. Wow, hiyo ndio website yetu ambayo tushatengeneza kwa kutumia Blogger. Kila kitu kipo vizuri, kila kitu kipo vizuri. Asante kwa kunisikiliza.